Kusikiliza. Ni swala kubwa na swala muhimu, kwa sababu safari yetu tulioachiwa na marehemu haijafika. Na safari kubwa, ndugu zangu, si chochote isipokuwa tunataka mabadiliko ya kuendesha utawala wa nchi hii, na sisi tupate heshima, tukubalike, tutambuliwe kwamba bila sisi nchi hii si nchi. Ipo nchi kwa sababu wako watu, na watu ni pamoja na Wapemba, na watu pamoja na Watumbatu, na watu pamoja na Makunduchi. Nchi hii si ya kikundi. Na hata hayo mapinduzi yalipokuja, yalikuja kwa ajili yetu sote. Sasa bahati mbaya, kwa miaka 60 iliyopita siasa zimebadilika, imekuwa siasa ya vikundi. Ya CCM wao ndio wenyewe, si wengine hatumo. Haya, nyie ndio mnayetunga sheria, au sivyo? Basi hala hizo sheria mnazotunga zifateni, msifanye hizo nzuri kwa ajili yetu, hizo mbaya ambazo zinawafaidia nyie zifateni basi jamani. Sasa hata hilo halifanyi. Kwa hivyo sisi tunaodai haki hatuwezi kuacha, na ndio maana ilipotajwa kuvunjika moyo nikasema hatuna haja wananchi kuvunjika moyo. Anayevunjika moyo maiti, maana hana uwezo tena wa kutembea. Yeye anakwenda kustiriwa kaburini, anangoja la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, akumbane na udongo na kungojea siku yake. Sisi madamu tu hai, lazima tuendelee kudai haki. Kwa hivyo shukurani yangu ya mwanza ilikuwa ni ile ya kwamba mumekuja. Shukurani ya pili ambayo mtaona ni ndogo ni kunipatia zawadi ya ndizi kubwa. Na yule mheshimiwa mwakilishi sijui mbunge yule namkumbuka, naye akasema babu, hutaka nazi hizo shikizi, naye maskini kaleta kapu ya nazi. Asanteni sana baba. Wanasema bwana, kama kidogo lakini si lazima letewe madudu makubwa, ile ni kinaa. Na watu mara nyingine huzungumza mimi kidogo, maana falsafa Babu Omar anavyoniita. Ukiuliza nini maana ya mapenzi, watu wanafikiri yale ya ndoa tu, au mapenzi yale ya kuzaliwa tu, au si? Lakini mapenzi hata ya udugu ni kinaa, na kinaa kwamba huyu ni mwenzetu, ili tumuonyeshe kwamba mwenzetu hatuna kubwa, lakini karibu maji ya kunywa. Ndivyo eh? Kwa hivyo mapenzi ni huduma ya kukubali kwamba na sisi ni pamoja nawe. Alhamdulillah, nawashukuru.
Na zawadi ni chochote kupokea usichoke.
La tatu ni shukurani kwamba tumefanya uchaguzi wa chama ndani ya chama. Nimefurahi na nimekubali kwamba bado chama kipo. Hongereni sana. Kulikuwa na mawazo kafa marehemu Seif Sharifu kafa na chama chake. Msingi aliojenga Maalim ni mzito. Miaka 30 amekuwa akitufahamisha nini tunachohitaji kukipigania. Kwa hivyo hawa viongozi ni wapya hawa baada ya marehemu, lakini ni wapya kwa maana wamechaguliwa upya kwa miaka 5 ijayo, na kwamba bado safari yetu inaendelea. Jengine la kupongeza, nadhani sijui mkoani niliwaambia kwenye mkutano wa kampeni pale Mtambo, kwamba Mungu ana kudura na kudura Mungu tabu kuzitafsiri.
Maliza uchaguzi mkubwa uliokuwa na matatizo mengi, wazee wangu nyote mnajua, mpaka maafa ya vifo. Lakini marehemu akasema baada ya mabalaa yote hayo ndio bado twende serikalini jamani. Tukawaulize watu Babduni. Marehemu akapita moto akakwambieni jamani, twendeni tusende. Mkasema twendeni tusimwachiwe nguruwe shamba. Kama kaiba mashina maili na tuta moja tunaweza ukenda loti kalivuruga shamba zima. Tukaingia serikalini kwa wananchi kusema twendeni, umo umo ndani tutasutana, lakini tutaweza kusaidia kuleta marekebisho. Mungu akasema ngojea mwajaribu hawa kweli. Tukapata kifo cha mwanzo cha Pandani, marehemu Maalim Abubakar, Mungu amrehemu na yale mahali. Tukaenda Pandani tukafanya uchaguzi, haukuwa tofauti sana na ule mkubwa, figisu figisu. Tukaenda huko tulikuwa kwa Babduni, tukamalizana kwa njia ya ajabu ajabu, lakini jimbo tukalipata. Mungu akasema hamjasoma nyie. Kuna mzee wetu mmoja wa Konde, alikuwa mmoja katika wabunge wa shupavu sana, maana alijitofautisha kabisa kule bungeni, Babu Hatibu, namkumbuka eh? Mungu akampa naye muhtari, yuko mbele ya haki. Tukenda Konde, Konde balaa, Konde balaa, maana tulichachamaa mpaka mmoja yule alolazimishwa kupata ubunge wala si wake, akamuingiza mpaka mama yake kwamba usijikanambia sacharazi ndakatani charazi hukushinda. Na hayo tukalipata kwa mabube vitimbi vile vile. Mungu akasema bado, tukapata jimbo la Amani, vitimbi hivyo hivyo. Mungu hajachoka kutwambia, katuturisha tena juzi mbunge wetu wa mwakilishi wa Mtambwe, tukafanya uchaguzi, nao vitendo havikuwa vizuri vya wenzetu, lakini watu wa Pemba wakasema kama mnatuona kimya tumekaa sie ni vifaurongo. Mnajua vifaurongo? Kuna yule mdudu anayekuwa kwenye embe na kuna ule mti. Mti mnaujua ule, ukiushika tu ukiondoka, kifaurongo yule mdudu yeye anatembea, ukimgusa anasimama. Sisi tukasema tutaoneshana kwamba bwana sisi ni vifaurongo. Juzi wameona kwamba kumbe bado tupo, mkakusanyika wa Micheweni, wa Mtambwe, wa Mkoani, Watumbe, safari wapi? Mtambwe. Mkenda mkasimama kidete, na mengine hayasemi hadharani, lakini mlionyesha kwamba bwana wa Pemba tupo na wala hatutachoka madamu hatujapata haki na ustahiki. Nawapongeza sana na kuwashukuru. Sasa lakini lililotuleta leo kubwa kuja kwenu ni swala la uandikishaji wa daftari. Nimepita na himiza huko nyuma nilipokuwa napita na Mheshimiwa Othmani na kina Zitto, nilikuwa hueleza jamani, hawa jamaa hivi sasa wametupa nafasi kutaka kuonyesha kwamba ati wao watu wazuri. Ukenda vitambulisho unapata. Nendeni jamani, jamani nendeni. Nilikuja mpaka na usemi mkawa mnanicheka hapa. Usemi gani nilikuja nao siku? Mshausahau. Bure kwa mjinga umesahau kwamba jamaa zangu kule kwetu wakipata dagaa nyingi mkokotoni kule au kwingineko, wale walovua wao huwaachia wale Wachuuzi sasa, wale wachuuzi ndio kupanga mafungu. Okay. Sasa linapokuwa jingi lile jinsi lilivyo rahisi, basi baada ya kusema njoo bwana kwangu rahisi, akwambia haya haya, bure kwa mjinga, bure kwa mjinga. Yaani uende kwake kwamba ni rahisi mno. Unataka mafungu mangapi?